Neno langu na lako wewe. Asubuhi nilipoamka niliweka wimbo, na ujumbe ambao ulikuwa katika huo wimbo ndio habari tumepewa siku ya leo, ya kwamba mwimbaji alikuwa anasema kuna kile Mungu anaona kinafaa kwetu, lakini sisi tuko na mapenzi na nia zetu. Sasa akasema tukubali mapenzi ya Mungu, atupe kile kinatufaa, tuachane na kile tunachokitaka. Praise God. Hii itaondoa kulalamika katika maisha yetu. Biblia inasema katika matarajio yanapokawia, moyo huhuzunika, na katika kuhuzunika moyo huanza kulalamika mbele za Mungu. Na tumeshaonyeshwa ghadhabu za kulalamika mbele za Mungu. Wapendwa, Mungu anachukia watu walalamikao. God hates murmurers so much. Biblia inasema walionugunika wote pale jangwani waliishia jangwani, isipokuwa watu wawili ambao hawakulalamika, Joshua na Caleb. Walisema, Mungu vile umesema kutafanyika na tutakugojea. Lakini wale wengine wote, kuna majitu watatumaliza, kuna mambo mabaya yatatumaliza, sisi ni panzi machoni pa hao watu. Hayo manunguniko yote ilisababisha waishie jangwani. Mungu hatamani tuishie katika matatizo tunayoyapitia. Najua kuna hali tunazipitia ngumu ngumu, lakini tumeambiwa hata katika hizo hali ngumu hatuna nafasi, we don't have the audacity ya kusimama kuuliza Mungu maswali. Unajua kuna watu wako na tabia ingine mbaya, ati wanafika mahali mpaka wanasema, Mungu, nimeweka kiti yako hapa na mimi yangu hapa, sasa tuanze kujibizana. Hatujafika hapo. Praise God. Sisi Mungu wetu hata kukifanyika nini, tunakalia kiti yetu ya chini na tunainua Mungu wetu juu. Tunamwambia anastahili. Tunamwambia katika masaibu tunayoyapitia, yeye bado ni Mungu na amekalia kiti cha juu zaidi ya kila kitu. Kulalamika ni kutoshana na Mungu. Praise God. Ambia jirani, tuache kutoshana na Mungu. Wacha tumpe Mungu nafasi yake. Si yeye ni muumba wetu? Si yeye ni baba yetu? Na kama anasema baba wa dunia anajua kupea watoto wake vitu vizuri, je, ni mimi tu Mungu baba yenu ambaye siwezi wapea vitu nzuri? Zile Mungu ametupangia wapendwa, zimepita kile tunachotamani katika maisha yetu. Praise God. Na tuinue Mungu wetu juu na tumwambie anastahili. Na kutoka leo tujifundishe jinsi mpya ya kutolalamika, na tumeambiwa ni kushukuru kwa kila kitu.